Mimi naitwa Hamza Omari Kizinga, naishi Tandale, kijana kutoka Kigoma. Naomba kuzungumzia au napenda kuzungumzia mechi ya Simba na TP Mazembe kwa mchezo jinsi nilivyouona mimi. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kwa upande wa Simba hawakuwa vizuri zaidi kama tulivyowazoea siku zote. Walikuwa wakiwa na michezo mizuri sana kipindi cha nyuma, lakini kwa mechi hiyo ya Jumamosi walikutana na mbabe. Naweza nikasema ni mbabe kwa sababu ni mtu ambaye ni mzoefu sana katika mashindano haya, alafu Simba sio wazoefu sana. Kwa hiyo kwa hapo alipofikia Simba alijitahidi, lakini niseme tu kwa mechi ya marudiano, mimi binafsi kama mshabiki sina matumaini ya kuweza kufanya vizuri Simba kule, kwa sababu ukiangalia historia ya mpira katika raundi hizi, Simba hana historia ya kushinda mechi ya nyumbani. Yaani inaonyesha ni kiasi gani kwamba hayuko vizuri anapokuwa ugenini. Amefungwa magoli 12 kwa mechi tatu. Je, kama aliweza kufungwa bao 5 kwa AS Vita akiwa ugenini, je, anaenda kukumbana na miamba ambao ni mabingwa wa kombe hili mara kadhaa? Unafikiri anaweza akaenda kushinda kule? Hawezi kushinda, japo mpira una matokeo hayo, lakini sina imani ya kushinda. Ila ninachofahamu mimi tunakwenda kufungwa, ila ajipange tu kwenda kuzuia wingi wa magoli, ajitahidi. Wanaweza kuzuia, lakini sina uhakika wa ushindi kutoka kwa Simba.
Naitwa Abbas Muhammad na Machina, mkazi wa Mbagala Kizuiani. Na hapa nipo Makumbusho, hapa ndo ofisini kwangu. Mimi ni muuza viatu. Ushanielewa eh? Ukizungumzia mechi ya Simba TP Mazembe, ule mpira ulikuwa mzuri na Simba alijipanga kabisa kuhakikisha kama atashinda, lakini TP Mazembe ile mechi ametumia uzoefu wao, kwa sababu wale jamaa katika mashindano ya taifa kidogo ndio wazetu ni wazoefu tofauti na Simba. Kwa hiyo jamaa ndio control Simba kutokana na pumzi jinsi alivyo, alafu hajatumia sana nguvu ile kubwa sana. Ushanielewa? Kwa matokeo kwao ni mazuri mno. Tofauti na Simba, wale Simba matokeo kwao sio mazuri. Ukizingatia mechi ya marudiano wale jamaa kwao mechi itakuwa ngumu, lakini kwa TP Mazembe itakuwa rahisi kwake. Ushanielewa? Itakuwa kwake sana, rahisi sana kwa TP Mazembe. Simba ugenini kidogo wanasuasua. Hawana matokeo mazuri ugenini tangu ameanza mashindano haya. Nakumbuka mechi moja tu ambayo amepata matokeo ugenini mazuri tangu ameanza klabu bingwa mpaka hatua aliyofikia, mechi moja tu ambayo amepata matokeo ugenini. Lakini hapo wamefungwa tano, wamefungwa tano. Kwa Kongo Simba sidhani ule ni mpira dakika 90, lakini na hapa asilimia 75 TP Mazembe atashinda.
Jina langu Hamisi Muhammad. Nafasi ya Simba imekuwa ni finyu kwa kuwa nafasi yao ilikuwa hapa nyumbani na wameshindwa kuitumia. Kwa kule Kongo ishakuwa ni nafasi finyu kabisa kwa Simba, kwa kuwa mechi hizi kila mtu anategemea kushinda nyumbani kwake, na kwa kuwa Simba hawajashinda nyumbani kwake, hii itakuwa ngumu sana kwa kuendelea. Yaani kama vile imekuwa heri ya ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko Simba kuingia katika robo fainali, kwa sababu wao ilibidi wakazane washinde hapa nyumbani, wakenda kule wakazane lau kama wapate hata draw tu, lakini hiyo ishakuwa finyu kwa kuwa kila kitu kinategemea kwao wale Kongo. Maona hiyo kama wao walivyokuwa hapa. Kwa hiyo Wakongo nao wakitumia nafasi yao vizuri, ni rahisi sana kupita kuliko Simba.
Jina langu naitwa Gundo Nyeke Junior Kunza Bandu. Mimi ni mpenzi wa Yanga Afrika. Kwanza mechi ya siku nilifurahi Simba kusuluhu. Sio Tanzania, sio nilifurahi tu. Sasa mimi siipendi Simba abadan. Umeona? Na Boka kwa sababu Boka hawajui. Kwani uongo Simba hawajui. Wale jamaa wanajua mpira. Huko wamekuja kuzuia Simba wamefunguka refa kwa wanyima total. Tumeona live ile. Umeona? Refa kwa beba beba Simba kaja ajabu huko anamlukia mtu na kwa faulu na kwa Mazembe, lakini sikuficha kaenda kaburini. Kaburini Simba anakula 8. Lubumbashi. Kwa mpira ule Simba anakula 8. Hamna beki. Juko anacheza lafu 6, penalti 7. Nyoni, yani bora kidogo Nyoni ananifurahisha, yani Juko wala sikujua acheze na maumivu. Simba anafungwa kule 8. Simba hajui mpira bwana, alibahatisha nchi ilimbeba. Umeona? Amfunga ngemfunga Mazembe ile pale kwao nyumbani hapa Bongo. Sasa sema taifa toki mtu. Sikabebwa kapewa penalti mnazi. Hamna jipya, Simba safari imeishia hapa, arudi TPL. Tuje kula ligi ya nyumbani, apendelewe achukue ubingwa.
Bwana, anaitwa Victor Justin, ni dereva bajaji wa Makumbusho sokoni hapa stendi. Kwa mtizamo wangu mechi ya Simba na TP Mazembe iliyocheza juzi Jumamosi iliyopita, ni kweli wanacheza mpira, lakini bado sisi tunahitaji uwekezaji mkubwa zaidi wa kwenye mpira, kwa sababu kila siku tumekuwa na kurudi nyuma. Ukiangalia mechi inayokuja bado Simba wana advantage, lakini advantage yake ni kidogo sana. Kidogo sana. Kama tumekosa uwezo wa kuwashinda huku, tukienda kule sidhani kama tutatoka, lakini inabidi tujifunze tunakwamia wapi ili tuweze kurekebisha makosa kwenye michezo inayokuja na mashindano yanayokuja mengine. Lakini kwa kuhusu shindano hili nadhani hapo itakuwa imefikia mwisho. Kwangu mimi, kwa maoni yangu, nasema kwamba Simba watakuwa wamefikia mwisho, kwa sababu mpira niliuangalia, mpira naiangalia, na mimi ni shabiki wa mpira. Ila kwa vilabu vya Tanzania na uendeshaji wake mpaka wachezaji wake inabidi wa kwanza wajengwe kisaikolojia, kwa sababu bado hatuko kimpira, tuko kinafiki zaidi. Ukiangalia wenzetu wanawekeza katika mpira na katika kweli, hawawekezi katika uongo, wanawekeza katika kweli, na ndio maana wanafanya kweli wanapofika kwenye mashindano. Wako kiutafutaji, sisi hatuko kiutafutaji, tuko kwenye maneno mengi kupita utendaji. Na hata kadhalika viongozi wa mpira ndio hivyo hivyo walivyo, ni kwamba wao wako kwenye kuongea zaidi, lakini sio kuangalia kile wanachokifanya kwa wakati. Na ndio maana unakuta kila siku tunakwama sisi. Nikichambua Simba na Yanga ni vilabu vya zamani sana sana sana, vina mwaka kati ya 40 45, lakini hawana hata uwanja, hawana hata gym za mazoezi, hawana hata hostel za wachezaji. Wachezaji wanaachiwa kama mbuzi. Leo kwenye mazoezi hajitumi. Umeshanielewa? Kwa sababu leo anatoka kulala nyumbani, ameacha matatizo, akienda uwanjani anachezea matatizo. Ndio maana unaona hata akitangaziwa dau, ndio unaona mpira wetu unapanda eti kiwango kwa wakati huo. Wakati umemtangazia dau, lakini akiwa kama kwenye mpira kama mpira bado hafanyi vizuri, ni mpaka atangaziwe dau. Kwa hiyo tuna udhaifu kwenye uwekezaji wa mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tuna udhaifu kwenye waendeshaji wa mpira kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hili swala hili tukitaka tufike mbali, lazima tuangalie tunakwama wapi, na zile sehemu ambazo tunakwama basi tuweze kuzifanyia kazi. Lakini kwa Simba na Yanga mimi wote, sio kwa alipofikia tu, mimi siwaamini na siwezi kuendelea kuwaamini kwa sababu ni wanafiki. Ni wanafiki kwa sababu gani? Ni wanafiki kwa sababu wanachukulia mpira siasa. Mpira sio kazi. Anachukulia mpira siasa. Wewe unaniambia tu unalia ni mshabiki ni mwanachama wa Simba. Hujawekeza hata senti 5, hata Simba ikigongwa ikifungwa huwezi kuumia wala huwezi kutoa ushauri chanya, sababu wewe hela hutoi. Umeshanielewa? Wenzetu wanashabikia, wanaumia timu zinavyokuwa zimefungwa kwa sababu wana kipato pale, wamewekeza pale. Ina maana inapokuwa imeshinda Simba ni faida kwa ule mwanachama ambaye amewekeza hela yake pale. Sasa unapokuwa unakwama kila siku, hata mimi mwekezaji nitaona kwamba hamna manufaa kwenye mpira, lakini kama unasonga mbele basi mimi nitawekeza. Hayo anayolia Yanga leo, naamini kabisa ndio atakaoenda kulia Simba juzi kesho kutwa.